Sikia kutoka kwa mtoto wangu. Kwani kumekuwa aje? Acha nitafute, naona nitafute ango yake, ango James. Wacha nipigie James hapa nione kama atanisaidia. Niko na credit kweli? Kulea watoto wake ni ngumu. Wakati wamekomaa ndo wako na shinda zaidi kuliko hata wakiwa wadogo. Mtu anafikirianga hii life imekuwa rahisi, kumbe ndo inakuwa ngumu wakati watoto wamekuwa wakubwa. Hey Mungu, si unisaidie. Halo James, habari ya leo? Siku mingi hujakuja hata kututembelea huku. Tulikukosea? Ai, hapana. Wewe umepotea sana. It has been a while since nisikie kutoka kwako. Lakini nimekupigia nikikutafuta hapa, kuna kaishu. Issue ya kijana yangu. Unajua alikuja hapa akaniletea msichana mwingine ati anaoa. Na sasa nilipoangalia huyu msichana mimi nikamwambia mimi hapana. Nilipokataa huyu msichana alitoka na hasira akasema ameenda kukunywa sumu. Na sasa kutoka hiyo siku anjarudi. Namtafuta kwa simu sijaimpata. Na mimi sijui anaishi Kayole wapi. Walitoka na huyu msichana wakasema anaishi Kayole. Sasa nilikuwa nataka ukuje unisaidie tuone venye tunaweza mpata juu mimi sijui. Maybe unaweza kuwa unajua mahali wanaishi. Na si ni rafiki yako mnaongeanga sana. Amjaongea? Hebu kuja huku kuna kashida. Uko mbali wapi? Oh, nikupenda dakika ngapi? Sawa, 20 minutes. Aki please, oye kuja. Sawa, asante na kungojea. Acha ningojee nione. Haki. Mtoto ananipea stress. Haki Mungu si ukuje. Haki Mungu sikia kilio changu. Yes, karibu. Karibu.
Hodi huku.
Ah, karibu.
Habari yake. Mimi na ulipotea.
Nzuri, long time. Ah, karibu sana.
Ulipoteanga sana.
Mimi sijapotea kwa ubaya.
Eh.
Mambo tu ya hapa na pale, si unajua tu mambo ya nyumbani.
Mm.
Mambo tumekuwa mingi na hii maisha imekuwa haitaki mtu anashinda tu mahali pamoja.
Mm.
Ni kutoka kwenda tu kutafuta na kurudi.
Ulipotea. Tumekaa bila sana kuonana. Leo ndio nimeamua nikutafute leo nijue unaendelea aje.
Mi niko salama jinsi unavyoniona.
Eh. Mm. Mm.
Namshukuru Mungu.
Nashukuru Mungu.
Ameniweka niko hai mzima tu.
Mm. Najua mimi tangu ile kipindi mi huwa naoa bibi wanaenda, sijui shida inakuanga nini.
Na
Na tulikuwa na mpango na wewe kitambo, miaka kama 4 imeisha. Nilikuwa nimekuambia na naweza kukuoa na tuishi na wewe. Juu mwenye napatanga tunakaa na wewe, mwingine alinichezea nikapata akiwa na mtu. Haya, kukaa then nikapatana mwingine nikaoa, naye akaenda Saudi. Saa hii sina mtu, nakaanga peke yangu. Mfanyikazi ndio niko naye kwa nyumba tu.
Sasa hivi sasa ndio umenifikiria after hiyo miaka 4.
Haya ndio nimekufikiria, unajua hata simu nimeenda kusukuru nikaona namba yako. By the way nikakumbuka.
Hey, John. John wanaambiwa ni wa mchezo.
Mm.
Hii yako ni kama tu mchezo.
Haki si mchezo.
Uliniekaeka box hivi ukapotea. Kumbe ni mtu ulipatanga.
Haki ni mtu nilipatanga nikakaa na yeye.
Aki na ukaoa kabisa kabisa ukanisahau.
Sikusahau venye hivyo.
Hey, kweli.
Nilikuwa nimepanga nitakutafuta. Na ndio nimekutafuta.
Sasa inaonekana ulienda ukapata ule manukato ya roho ule mzuri atakuweka vizuri ukanisahau.
Nimejileta. Hapana. Sikupata juu mimi nakumbuka wakati tulikuwa na wewe miaka 3, kuna kakitu ulikuwa unatengeneza ukambani, sijui ni tumaji ama ni kanini, unakunywa unasikia umelewalewa. Ilikuwa nini hiyo kitu? Mm.
Ulikunywa wewe hiyo kitu?
Si uliniwekeanga inakaa si maji, si ieleweki ni nini hiyo.
Hiyo huwezi juana nayo, hiyo ni vitu za huko kambani kwetu.
Eh.
Sasa wewe ukishakunywa hiyo unajua mambo ni basi. Karibu maji.
Tena ndio hii.
Wewe kunywa tu maji.
Mm.
Hii ni maji, maji.
Itafanya ni leo nisahau kwenda kwangu.
Haina mambo mingi. Hapana, mi hata sikutaki, sina anja sana. Hizo siku uliniwacha, uliniambia nikae, nikashangaa what happened.
Lakini naweza kuwa
Hii nakunywa pia wewe kunywa. Ni long time hatujaonana, miaka 4 si kidogo.
Na sasa ulioleka ama kunaendanga hadi miaka umekaa hivyo?
Mimi kama wewe ulikuja ukanichezea.
Pana mimi si kucheza.
Ah, tulia sasa nikueleze kwa nini.
Nimenyamaza.
Ulikuja kwa maisha yangu ukanichezea. Mwingine akakuja miaka 2 imepita akanichezea. Sasa mimi niliamua kukaa peke yangu sasa. Bila mtu yoyote. Nilee huyo mtoto wangu. Niko tu hivyo najitafutia narudi kwangu.
Mimi sijakusesea kwa mbaya, nilikuwa then nikutafuta na ni vile kupatana na mwingine ananiweka box niambia nakubali nimuoe tutaishi na tuzae tupate watoto. Then wenye napatanga ni kama wanakuanga wana anda pesa yangu wanaenda tu. Hawakai.
Si mimi nilikuongelesha tulipoketi nikakwambia hii dunia iko na watu aina mingi sana. Kuna mwenye atakuja kwako akudanganye, akwambia nakupenda, akupendi, anataka mfuko yako wallet.
Pesa tu na anaenda.
Mimi nilikupenda roho moja. Lakini ukakataa, ukaenda hivi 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 chini ya maji ukapotea. Sasa sasa hii umekuja sasa tuongee nini?
Sasa nimekuja tuongee. Juu then ukiona hawa watu wote nimepata kama wawili watatu wameenda. Nimeoa moja nimemaliza naye mwaka moja, kisha nimpata na jirani yangu. Kama wanafanya mapenzi. Kisha nilikuwa nimewafunga nipata kama wamegandaniana juu.
Eh?
Eh, nyumba tu hapo kwa meza tu.
Kumbe wewe ni hatari. Wewe, hapana, mimi sitaki sasa kama wewe unafunganga watu.
Unaona? Mimi nafunganga nilikasirika juu sasa niliona hakuna haja nifanye kitu.
Eh.
Mimi naenda kazi nakuta ananichezea. Na hakuna kitu nakosa kwa hiyo nyumba.
Eh. Na sasa uliweza aje kuwafunguanisha hao watu? Kumbe unajuanga hiyo kitu.
Unajua nilikuwa nimetoa pesa pale Mombasa nikaonyesha venye itaenda.
Eh.
Na nikakuja nikawafungua.
Eh. Na mimi ndio unataka ndio uende ukanifunge?
Kwani utakuwa unanicheza hata wewe?
Hapana, hapana, we unaweza nifunga hata bure.
Kwani hata wewe utakuwa unanicheza?
Sitakucheza lakini hapana, kama imefika hapo we venye tu ulienda na ikaisha, mi naona tu ikuwe tu hivyo.
Kwa nini umekataa?
Wacha tu.
Na nikipeleka mali kwenye nyumbani.
Sitaki stress, sitaki stress. Nimeona stress mingi zinasumbua roho yangu. Kama sasa hivi tunaongea, mtoto wangu alienda, hata aliniambia ameenda kunywa sumu.
Hutaki anakunywa alikunywa sumu kwa nini?
Sijui kwenye alienda. Na juu sitaki stress, nimeamua tu kunyamaza.
Alikunywa sumu kwa nini?
Mimi sijui aliniletea msichana mwingine anataka kuoa. Na juu hiyo maneno mimi siyaelewi vizuri, imenibidi nitafute ango yake. Ndo nimekaa hapa, ndo nangoja. Na naona hiyo 20 minutes ni kama inakaribia sasa.
Basi kama umekataa.
Amenipea 20 minutes na hiyo maneno yako saa hii naomba tu kwanza yasimamia hapo. Niko na mambo mengi sana anasumbua akili yangu.
Kwa hivyo then wewe unaona ni kama umeniambia mambo yangu hutaki.
Si hivyo na wala sijakukataa, lakini kama mwanamke aliyeachwa na wewe lazima nifikirie mara mbili.
Lakini nijue kitu venye mtu anakunywa hii anasikia na lewa, sijui kwa nini hii kitu.
Hapana, hii ni maji tu.
Hii si maji, kuna kitu ndani.
Hii ni maji. Mimi siwezi nikakufanyia kitu. Unaona mimi nimekunywa na nimemaliza. Ama injatoka mahali pamoja.
Si ni kali, kwa nini imetengenezewa wapi?
Hiyo maji utajulia mbele. Hiyo maji utajulia tu mbele chenye kiko.
Haya sasa, kama umeniambia haiwezekani, mimi nilikuwa naona hivi, nilikuwa nimekuletea kisu. Wacha nikuwekee ngiri 200 kwa simu tu.
Mimi sitaki kuongwa na pesa.
Wacha nikuwekee ndo.
Unajua wewe unajuanga pesa ni sabuni ya roho, mahali popote unasitanja wewe unangojea tu watu waingie box.
Tusawe. Wacha tusahau iliyopita tugange ya saa hii.
Hivyo ndivyo ulinifanyanga wakati huu mwingine ukaniacha na madharau.
Saa hii niko na spray, hata naweza kumbaia kagari ya kutembea nako. Saa hii ndo ziko.
Ai,
Pesa ziko.
nitakuwaje shua?
Nitakuonyesha, iko sure.
Maybe uweke security kwanza.
Hata ukitaka bodyguard nitakuwekea wa kutembea nao.
Nataka security pesa hapa hapa kwa hii simu yangu nisikie confirmed.
Pesa niko nayo na iwezi isha. Oh, nakuwekea nikitoka hapa nakuwekea tu.
Alafu ikuwe security poa. Hiyo ngiri 400 hivi. Tuanze, kuna mahali kuna kaploti kangu. Nataka kuanza kukajenga nione kama tutatoka hapa.
Nitakujengea ina shinda hiyo. Wewe ukubali maneno yangu.
Hiyo tutajua. Wewe unakuanga na promise mingi na zile mingi kabisa ni uongo.
Ah, si promise. Ah, ikuangi uongo. Mimi si mtu wa uongo.
Si unaona venye unaenda unapatana na mademu anakunyang'anya pesa tu.
Jana unajua ule msichana nilipatana na yeye Pale Mboboruru, wakati mimi nilikuwa nasafiri niko barabara nikampata.
Hawaangalii kitu ingine.
Na then nikaona ndio mzuri, nikampea lift, nikaongea naye akaingia box. Mimi nikaoa.
So ukaona huyo ni mzuri sana, utaki mama kama mimi, si ndio?
Sasa kukakaa, unaona venye alikuja akanichezea tu. Ah, si kusema si mama.
Ulikuwa unatafuta sijui, ulikuwa unatafuta rangi ya dhao, ile rangi ile nyekundu.
Unajua namba yako ni kama ilipotea. Hata sijuangi hiyo mama, sijui kama nilipatana ilikuwa jini ama ilikuwa ni hata sieleweki na huyo mama.
Na nani amekuambia bado niko hapa? Mtu wama.
Eh. Nimeambiliwa na mtoto mwingine mvulana nikaniambia bado uko pale hujawahi ama. Na nikasema namba yako ilinipotea, haki sina yako kwa simu.
Oh, namba yangu nayo uliuza wapi? Wewe hiyo maneno tutaongea siku ingine.
Mm.
Wewe enda ufanye hivyo.
Nenda nifanye hivyo.
Ukishafanya hivyo, unitafute tuongee.
Naenda nikuwekee pesa kwa simu. Na kuwekea pesa kwa simu, si ubadilishe hiyo mawazo tu.
Na mimi nikuulize, uko ready kabisa kabisa utanijengea kwa ile plot yangu?
Useme mimi nitakujengea. Eh, nitaijenga iishe.
Hiyo maneno tutaongea. Na mimi hiki chenye staki ni uongo.
Tutaongea. Ah, mimi sina uongo. Acha tuache hiyo kwanza tuongee hii. Mtoto naye tumesema mtoto naye amefanya nini?
Saa hii wewe ni mtu mzima. Hata ufai kushinda ukikimbia kimbia na utu tusichana tu slay queens.
Unajua
Mimi ni mama nimekomaa, najijua, najitambua.
sikatai. Lakini unaona wale wandogo wanakuja saa zingine wanatuweka box kama mtu ajui. Nilipatana na yeye aliniambia simama gari yako iko na vumbi.
Kwani alikushikia madawa?
Wakati nisimamisha gari kumwangalia kwa nini kwa screen.
Kamote. Kamote hiyo ndo ulishikiwa wewe.
Mimi nikaona kwa side mirror naona ni kama ananichekesha, sijui kulienda aje nikajipata niko naye. Then kukaa nikifikiria naishi na yeye, kumbe yeye alikuwa na mpango yake ya kuchezea akili tu.
Si ndio nimekuambia? Hao watu wa barabarani hao. Ukitaka kuoa tafuta mtu amekomaa na ako na akili zake timamu.
Wakati mimi nasafiri kazi na yeye analeta mwingine kwa nyumba.
Si unajua mimi najitosha, hata ukitaka kunipea pesa yako, mimi nafanya kazi.
Sikatai, mimi najua
Ama ukiniangalia hivi navaa nakaa mtu cheap.
hiyo miaka 3 kama umekaa huna mtu, by the way umekaa unaonekana uko serious na unaweza kujiweka, sio kama wale juu kuna wale wanakulanga hapo wanategemea hapo.
Mimi sipendi mchezo na sipendi kuchezewa.
Ndio naonanga saa zingine tuseme juu huyu ameenda tuachane na yeye. Mimi naona tupange mpango, tutafute huyu mtoto wako mahali ameenda, tusuluhu maneno yake kama
Mtoto wangu nimeita anko. Anko yake ameniambia anakuja.
Kwa hivyo
Na ndio ameniweka kwa hii nyumba nikuje tuongee. Alafu tujue ni vipi tutaenda kutafuta huyu mtoto Kayole. Juu sijui namtafuta Kayole gani.
Kwa hivyo mimi nisimngoje, wacha nifanye kama ngo anakuja sinipate. Juu kwa then tujapanga mpango na mjatembea niko kwa nyumba yako na mlikuwa na shughuli mnaongea. Si wache niende basi tutaongea na simu niambie wenye mpata mtoto na penye mmeongea. Tujue ni aje hiyo maneno.
Sasa nipe namba yako, unasema una namba yangu.
Namba yangu unaweka 0729.
Ni kuflash. Ama ujiwekee tu.
Wacha nijiwekee. Kwa sawa.
Asante.
Sasa wacha mimi nitoke.
Sasa we John, tutaongea hiyo maneno. We will find time, a good time. We have a seat somewhere.
Sawa.
We have a cup of coffee and discuss about that thing.
Sawa. Sawa, wacha niende.
Asante sana.
We baki niangalie kuna gari yangu isikue imeporo hapo nje.
Haya, huku kwetu si kubaya vile pia.
Sawa.
Enda salama.
Sawa.
Nashukuru sana. Okay. Huyo mwanaume ati amekuja ananitaka na aliniwacha madharau. Kwani wanaume wanaonanga wanawake wakiwa wajinga aje? Hai, pana. Hiyo ni madharau. Kwanza hata huyu anko naye amekaa sana. Ai, hapana.